Mungu awabariki sana wote walioguswa na kumsaidia mwanangu Abeid ambaye amekaa nyumbani miezi 6 bila kusoma kwa kukosa baskeli ya magurudumu matatu.
Kwa kweli ninawarudishia shukrani kubwa kubwa kwa mchango wenu mlioweza kunichangia kumsaidia mwanangu ambaye alikuwa amesota hata kwenda shuleni. Imekuwa ni changamoto kubwa hapa nyumbani.
Ni kauli ya furaha iliyosindikizwa na machozi kutoka kwa Mariam Chacha, mama mzazi wa Abeid Emmanuel Mwita mwenye ulemavu wa miguu, mkazi wa kitongoji cha Senta, kijiji cha Merenga, wilayani Serengeti, wakati akipokea baiskeli ya magurudumu matatu yenye thamani ya zaidi ya shilingi 650,000 iliyonunuliwa na Dr. Rhimo Nyansaho.
Kweli hata wakati mwingine alikuwa analia, analaumu kwenda shuleni. Sasa ikawa ni changamoto kubwa kwa sababu nikawa nimekosa namna ya kunisaidia. Niliomba mchango lakini sikufanikisha. Lakini kwa nyie ndugu zangu wa Tanzania, nashukuru sana kwa mchango wenu mlionichangia. Hatimaye mwanangu amepata kibaiskeli cha kuendea shuleni na mahitaji yote. Mungu awabariki na Mungu awazidishie pale mlipotoa.
Amesema mwanaye wakati anasoma shule ya msingi alikuwa analazimika kumpeleka kwa kumbeba mgongoni, anashinda huko. Kwa msaada huo shilingi 400,000 kutoka kwa Nyansaho na taasisi ya Nyamburi Heritage shilingi 200,000 kwa ajili ya maandalizi ya shule. Amesisitiza Mungu azidi kuwabariki.
Alipata changamoto tangia alivyoanza shuleni, nilikuwa nampeleka shuleni, nambeba mgongoni. Wakati mwingine anabaki shuleni. Nikitoka shambani nakuja naenda namfuata pale shuleni, unakuta wenzio wameshamwacha, nambeba mgongoni namleta nyumbani. Amesoma mpaka amefaulu kwenda shuleni sasa sekondari. Nami nikakosa, nikaomba msaada. Nilijitahidi kuomba msaada popote lakini sikufaulu. Lakini naona Mungu amefungua njia. Nyie ndugu zangu wa Tanzania wote mmeshikwa kabisa na hili jango la Abedi, na hatimaye Mungu amesaidia, mmenisaidia 100%. Nashukuru sana na Mungu naomba awabarikie na awasaidie na awape siku nyingi ili muweze kutusaidia sisi tulio na shida kama hizi za watoto walemavu.
Abeid Emmanuel Mwita akiwa mwenye furaha baada ya kupata baiskeli amewashukuru waliomsaidia na kuahidi kuwa hatawaangusha na atasoma kwa uhakika.
Mimi nawashukuru Tanzania mlionisaidia baiskeli niende naendea shuleni. Naomba niwashukuru sana mlioniletea baiskeli niende naendea shuleni, na waahidi nitasoma na nitamaliza. Hapo nyuma nilikuwa nateseka sana kwenda hata shuleni, wakati nasubiri mtu mpaka aje anipeleke shuleni. Sasa hivi naona kwamba naenda mwenyewe na kurudi nyumbani mwenyewe.
Mwenyekiti wa walemavu wilayani Serengeti Itanga Athumani ameishukuru sana Serengeti Media Center na Antoma Online TV kwa jinsi wanavyoibua watu wenye mahitaji maalum. Pia Dr. Nyansaho na shirika la Nyamburi Heritage jinsi walivyoguswa na tatizo la mtoto huyo.
Nishukuru wadau mbalimbali ambao wameendelea kujitokeza kusaidia kundi la watu wenye ulemavu. Nianze kwa Waserengeti ambao tumeendelea kuona namna ambavyo watu wanasaidia. Nikianza na Mheshimiwa Rhimo Nyansaho, Mungu akubariki sana. Umeendelea kuwa ni msaada mkubwa, lakini zaidi sana umeendelea kuonyesha moyo wa upendo kwa watu wenye ulemavu. Mungu akubariki sana. Lakini pia wadau mbalimbali Nyamburi Heritage ambao pia wamekuwa ni watu ambao wameendelea kutuunga, na leo tumeshikilia fedha mkononi ya kuweza kuweka matumizi kwa kijana wetu ambaye sasa anaenda kupata shule. Tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kupata viongozi kama Waziri Profesa Mkenda ambaye baada ya kupata taarifa hii aliweza kulisimamia swala hili na zaidi sana likazaa matunda, na leo kijana wetu Abel amepata baiskeli ya kwenda shule. Tunaomba sana Mungu awabariki sana. Lakini seme tu viongozi mbalimbali wa chama, wa serikali muendelee kutusaidia, kwa sababu watu wenye ulemavu bado hatuna nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kujikimu sisi wenyewe, kwa sababu huenda kwa sababu ya mifumo ambayo imeendelea Kuonekana kwamba hatuwezi, lakini kwa sasa nahakikisha kwamba walemavu tunaweza na tunaendelea kuweza.
Nao afisa elimu maalum sekondari wilayani Serengeti Pascalia Dolmas, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyansurura Samson Marwa, mwenyekiti wa kijiji cha Merenga Moses Rioba na mwalimu wa Merenga Sekondari amewashukuru wote waliomshika mkono Abeid.
Tumefika hapa kwa ajili ya mapokezi ya baiskeli ya mwanafunzi Abeli ambaye alikuwa ni mwanafunzi mwenye changamoto ya ulemavu wa viungo. Kwa hiyo tunashukuru wadau waliojitokeza kwa ajili ya kumsaidia mtoto huyu ili aweze kuendelea na masomo yake. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba swala la elimu maalum ni swala mtambuka ambalo hatuwezi kumwachia mtu mmoja akaweza kulifanikisha, lakini inatakiwa kwamba jamii, serikali pamoja na wadau tukiungana pamoja tutaweza kulifanikisha, na watoto wenye mahitaji maalum tunaweza kuwasaidia na wenyewe wakaweza kufikia malengo ambao wanahitaji wafikie.
Ninapenda kuwashukuru Serengeti Media. Hili jambo la Abeli Emmanuel Mwita nililiibua baada ya mama yake kuwa amefika kwangu akiomba msaada wa namna ya kusaidiwa mtoto wake apate usafiri wa kuendea shuleni. Kwa hiyo nikafanya juhudi za kuwasiliana na Serengeti Media, nikawasiliana na nyie. Kwa hiyo taarifa hii mkaichukua na kuifanyia kazi. Watanzania wamejitokeza kuamua kumsaidia Bwana Abeli Emmanuel Mwita. Ninawashukuru wote walioguswa.
Tuliguswa sana na swala la Abedi, maana tulifuatilia tukajua changamoto zake, kusema ameshindwa kuja shule kwa sababu ya kukosa mahitaji maalum kama baskeli. Niwashukuru Watanzania wote kwa kumsaidia huyu mtoto. Naamini kuanzia mwezi wa 7 tutamuona shuleni, na nimeona ana furaha na nimeshuhudia akiwa amekabidhiwa baskeli na mahitaji mengine ambayo atamsaidia kuendelea na kidato cha kwanza. Tunamkaribisha sana katika shule yetu ya sekondari Merenga, lakini tunaomba Watanzania msiishie kwa mtoto huyu peke yake. Naamini kuna watoto wengi wenye mahitaji kama ya Abedi. Tunaomba moyo wenu uweze kujitolea kama ulivyojitolea kwa Abedi na kwa watoto wengine wote.
Na ninashukuru sana na nimekiri kuipokea hapa nyumbani kwa mzee, kwa baba yake ambaye ni Manuel Mwita. Kwa hiyo sasa nimepokea baiskeli ya Abedi pamoja na shilingi 400,000 ambayo Watanzania wameweza kumchangia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Watanzania walioguswa na hili swala.
Kwanza nawashukuru sana nyie Serengeti Media kwa sababu kama msingekuwa ninyi habari hii tusingeweza kuiona, lakini kupitia kwenu imetuwezesha sisi kuona swala la huyu mtoto na tumeguswa kiukweli. Sisi kama Nyambuli Wildlife Heritage, sisi ni wadau wa uhifadhi na mazingira. Baada ya kuwa tumeguswa na swala hili, tumeamua na sisi tuchangie chochote ili kiweze kumsaidia mtoto huyu atimize ndoto zake.
Hii ni Serengeti Media Center na Antoma Online TV. Usisahau kusubscribe na kushare.